Mambo yetu ndio yameanza.
Kabisa tena. Mambo yenu yaliisha, mimi ndio mama wa nyumba saa hii.
Hebu ngoja nikuulize
Msichana wako ameaga dunia, ameenda. We si mwenye boma hii tena.
swali. Wacha mambo mengi.
Kwa hivyo you don't have a right to be in this compound.
Hata wacha kuniuliza maswali mengi.
Eh.
Yaani wewe hata una utu. Unaweza tumia watoto wa bwana yako vibaya hivyo. Eh? Mali yao unageuza yako.
Mimi nilikuwa mke wake. I have equal rights.
Ehe.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda, hatuendi.
Hapa ni kwa bradako na kwangu.
Napiga simu saa hii saa hii mkujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is nonsense. Nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, si ufanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Wewe unatuwestia time.
Wewe usishike mtoto.
Wewe unafanya kazi na masaa, wewe toka.
Hakuna mahali naenda. Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Naenda.
Wewe utapanda
Napigwa,
Utatoka,
kitanda.
napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo. Wewe unakuja hadi una
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe una nini?
shughuli hapa.
Nitapigiwa simu, nitapiga simu kujua saa hii saa hii.
Wewe na unainua inua nini wewe? Huyu ni nani huyu?
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Hadi mna
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tulikuwa tunangoja hapa kazi ya Chris, amefika, tuko hapa. Na mahali tuko hapa tuko mbali na kwa kina Chris. Penye mzee alikuwa amesema tu hapo kwamba twende huko. Ya, uko aje nani? Nikumbusha jina Marion, si ndio?
Mm, niko poa.
Uko aje? Mm.
Mhm.
Tumekungoja sana, ulikuwa busy.
Nimekuja kama nimejitayarisha. Sahii lazima haki itendeke.
Si ndio?
Yes.
Umekuwa kazini?
Nimekuwa kazini, lakini leo nimechukua a day off juu nataka mambo ya kina Chris ikuwe settled with.
Mm. Mm. Mm.
Huyo mama alipie kila kitu mbaya yenye amefanyia kazini yangu. She will not go scot free.
Mm.
Ehe.
Okay, fine. Sasa tuko hapa. Huyu sijui kama unamjua mzae.
Namjua.
Unamjua?
Mm.
Oh, nilikuwa nataka nimuintroduce kwako, kumbe unamjua.
Namjua. Si mi ni kazini ya Chris, sasa nitakosaje kumjua?
Eh. Oh, basi sawa. Kama unamjua, ndiye ameniambia anataka twende mpaka huko kwa kina Chris.
Eh.
Na ndio maana tukakuleta huku.
Mhm.
Tukaona acha tuanzie hapa kurekodi. Tunataka tuende mpaka huko tuweze kuona kitu yenye atamwambia, lakini yeye amekuja akitaka mama Chris atoke hapo, si ndio?
Kweli.
Wewe unaweza sema aje?
Lazima atoke and I'm so happy amekuja hapa kwa sababu naona huyo mama venye alikuwa ananiongelesha hajanipea ile heshima kwa sababu anaona pia mi ni kama mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini saa hii sasa venye guka ya kina Chris ako hapa, kila kitu itakuwa sawa.
Mm. Itakuwa sawa, si ndio?
Na atatii sheria. Mm.
Okay, so mzae, sijui kama ushawahi kuja kwa Chris ama ndo mara ya kwanza unakuja.
Kuja zamani sana.
Ushawahi kuja, oh, ushawahi kuja lakini.
Zamani sana. Yeah.
Ya, sasa hapa tuko karibu na kwa kina Chris. Chris, nadhani utatuongoza mbele tuweze kuenda hivyo.
Kwani mimi ndo nakaa mbele. Mimi ndo nakaa mbele.
Unaogopa? Chris anaogopa. Chris anaogopa sana.
Asiogope, tuko hapa.
Unajua Chris anaogopa sana huyo mama.
Asiogope, asiogope, tuko hapa.
Utaki kwenu Chris?
Personally niko hapa, mimi simuogopi.
Wewe
Mm.
Mm.
nilikuambia acha kuwa na wasiwasi mingi.
Mm.
Wasiwasi ondoa.
Mm.
Tuko hapa. Na ni kwa ajili yako na dada yako.
Mm.
Yeah.
Sasa kama anaogopa acha mimi niwaongoze basi. Acha mimi nipige wa kwanza.
Unajua njia wewe twende.
Si ilikuwa ile place somewhere pale, si ndio? Mahali hiyo gari imepakiwa hapo, si ndio? Mkuje tuende sasa. Tuone kama tutampata. Tujui kama tutampata, lakini si shughuli zake ulisema ni za nyumba tu. Si za mbali.
Yeah. Tutaupata tu hapo tu ana scroll masimu hapo.
Mm.
Yeah.
Ya, shughuli zake hazikuangi za mbali. Lakini
Ama bahati mbaya tumkute na wale watu tena.
labda tunaweza, na by the way tunaweza mpata kwa sababu shughuli zake hizo bana. Ulikuwa unasema kwa wiki anafanya mara ngapi?
Haya, kwa wiki analeta wanaume 4 times.
Mm.
So per week hiyo ni 4 days.
Hatuwezi pata wanaume wake hapo tena wakatuvuruga.
Beki hii.
Hmm?
Wanafanya nini hapo kwanza? Kwa na property si yao, wanafanya nini hapo?
Sasa wanakuja kwa hizo maporno zao, mapornography hizo zenye wanafanya. Alisema kwamba wanatumia sijui nini, wako na mtu huko nje ambao wana act hizo vitu wanamtumia na walipa pesa. Unaona kazi yenye huyo mtu anafanya mzee? Yeye ana act porno, ana record. Tulimpata akiwa na record, ana record, anatumia watu huko sijui ni wapi, ako na watu huko nje ya nchi huko wanamtumia pesa. Sasa hiyo ndo kazi huwa anafanya yeye.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
Na hata kama anafanya kazi na muingizia pesa, haizi lipia watoto school fees, haizi shughulikia watoto.
Hiyo ni tabia, huo sio mtu wa kukaa na watu.
Mm.
Na tena ni mtu ambaye hafai kukaa na watoto.
Yeah.
Hapana.
Kwa sababu ataonyesha tabia mbaya kitu ya kwanza.
Such a bad influence.
Mm. Yeah. So venye mwenyewe mmeamua kwamba tumtoe ni kumtoa tu. Hakuna story tunaingia huko story mingi hapana.
Boss, mbona unabaki nyuma? Songa mbele.
Chris anakaa muoga sana. Eh? Geti inakuanga imefungwa, naona nikaa imefungwa na ni Chris. Eh? Hii si imefungwa. Tutafanya aje?
Si unock tu.
Eh?
Hauna key?
Uh-uh. I don't have keys right now.
Kuna mtu hapo? Naona kuna mtu anakuja. Ni yeye anakuja. Chris, usikimbie. Ni yeye.
Nje ya mlango.
Surprise.
Habari yako Shiro?
Mzuri.
Uko aje?
Unafanya nini hapa?
Tumekuja tu kuongea kwa kesi yenye tunaendelea kuongea nayo.
Kuongea nini? Si mimi nafikiri mambo yote iliisha.
Ilisha aje kina Shiro?
Wewe unafanya nini hapa?
Utajua tu.
Nawe mama, mbona una kiburi hivi?
Wa kiburi na huyu mzee ni nani?
Si uturuhusu tuingie tuongelee ndani.
Hebu acha tuingie.
Ni waruhusu kwangu kama nani?
Ati kwako.
Kwangu, si mmekuja kwangu.
Yaani
Kwake.
Ingekuwa si kwangu ningekuwa mimi ndio nimetoka ndani kuja kuwafungulia mlango. Si nyinyi ndio mko nje na mimi ndio niko ndani.
msichana.
Ama hiyo inaonyesha nini?
Msichana.
Habari yako mzee?
Unajua nilibembelezwa sana ndio nikubali uletwe hapa. Sasa leo hii wewe unijui, si ndio?
Haujui huyu mzee?
Huyu mzee anafanya nini hapa?
Haumjui?
Unafanya nini hapa mzee? Mambo yenu yaliisha kwa hii boma.
Ndio yameanza.
Nyinyi si wenye boma katika nyinyi si wenye boma kabisa tena.
Mambo yetu ndio yameanza.
Mambo yenu yaliisha, mimi ndio mama wa nyumba saa hii.
Hebu ngoja nikuulize Ngoja nikuulize swali.
Msichana wako ameaga dunia, ameenda. We si mwenye boma hii tena.
Wacha mambo mengi.
Kwa hivyo you don't have a right to be in this compound.
Hata wacha kuniuliza maswali mengi. Yaani wewe hata una utu. Unaweza tumia watoto wa bwana yako vibaya hivyo. Eh? Mali yao unageuza yako.
Mimi nilikuwa mke wake. I have equal rights.
Ehe.
Exactly. Mbona unasema si lazima nikuja na kitu, niliolewa katika hii boma.
Ulikuja na nini? Yaani nini unayo huko?
Hey, alikuwa mume wangu.
Kitu ya kwanza hauna mtoto.
Kwani kuwa na mtoto inamaanisha sina right ya ku own anything in this boma?
Ulikuja kama kila kitu imetengenezwa, tafadhali. Tusizoeane, tusiletane.
Ati tusizoeane.
Tafadhali. Wachia watoto right yao, wachia watoto nyumba yao.
Na si watoto wako na kila kitu.
Wewe unafaa kuondoka hapa.
Ama si I thought nilipeana documents zilipeanwa kwa kina Chris. Chris uko na kila kitu. Si kila kitu kiko jina yake.
Hapana, hana kila kitu.
Tena nini ingine
No, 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 no.
Hana kila kitu.
mnataka?
Hana kila kitu.
Si mwache nikae na amani. Mbona mnanisumbua?
Hana kila kitu.
Why are you disturbing my privacy?
Hana kila kitu. Utatu gaslight hapa. Hana kila kitu wala.
Ile kitu utafanya madam ni moja. Uondoke.
Niondoke kama nani? Wewe unaniambia kama nani niondoke? Huku ni kwako.
Nakwambia uondoke.
Mambo yako yaliisha.
Hayajaisha, ndio yanaanza.
Msichana wako hayuko tena.
Na ukitaka kujua na
Mimi ndio mama wa hii boma.
ukitaka kujua kwamba hayajaisha, try me.
Or else,
Try me.
are you threatening me?
So Shiro,
No, nakuelezea.
You are threat. That sounded like a threat.
To you, yes.
That sounded like a, you know what? Mimi sitaki kukosea heshima mzee, na kuheshimu sana. I really respect you. You are like a father to me. I don't want to disrespect you.
Sasa hiyo respect ambayo unaongea juu yake, ungeni respect kama uko nje.
Thank you.
Ah.
Unanisikia?
Thank you.
Sasa mbona nitoke nje na mimi ndio ni mama wa hii boma na niko ndani, mbona nitoke?
Ungeni respect kama uko nje.
Si nyinyi ndio mmekuja hapa. Na Binai, I thought hii maneno yote ilisha. Mbona unaleta watu kwa nyumba?
haijaisha na watu hawajaridhika na kitu yenye ilifanyika.
Hamjaridhika, mwataka nini tena? Mwataka nini? Mnataka nifanye nini?
Yaani
Mnataka nitoke niende wapi?
Utoke, utoke in capital letters, utoke kwa hii nyumba.
Nitoke niende wapi? Siwezi toka, siwezi toka.
In capital letters, toka.
Hii ni nyumba ya mume wangu na mimi ni mama
Mume wako yupi?
Written under my name.
wa hii boma.
Written under my name.
So
Nyumba ya bwanako written under my name. So you just have to
sasa okay Chris, unataka mimi niende wapi? Mimi niende wapi?
Pale ulitoka.
Mimi pia niliolewa kwa hii boma. I have equal rights as you to stay in this
hata kama uliolewa. No.
Not
house.
No, you don't have.
equal.
Swali nataka kuuliza swali moja.
Don't have.
Uliza.
Wewe uko kwa hii boma, si ndio?
Ndio.
Aya, amesema vizuri sana. Mali hii yote imeandikwa kwa jina lake. So wewe unajipata kwa position gani?
Sikiza mzee. Nilikaa chini na watoto na nikaongea nao na nikawaambia tunafaa kujadiliana haya maneno.
Hey, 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 hey.
Niliwapatia documents na
Hadi ulichange gari number plate. Guy. Binai ndio ile ile gari, ndio ile.
Sasa ni nini?
Ndio ile.
Ni nini? Can you focus on what has brought you here?
Ulichange hadi number plate
Madam,
Can you focus on what has brought you in
surely.
haiko hiyo number plate.
this house?
Mbona unashikilia gate?
Haikuwa hiyo, ameweka ingine.
Unashikilia gate kwa nini?
Hapa ni kwako wewe kwanza unakuja kama nani?
unajua kitu ambacho unajua kitu. Nyamaza.
Nyamaza msichana.
Wakati mambo yako mabaya ndio unajifanya unajua kurudi hapa.
Mwanamke ati msichana, wewe ni mwanamke.
Tafadhali nyamaza, nataka kuzungumza nao. Kile kitu ambacho tunafaa kufanya ni kazi rahisi. Kwani na nguvu gani?
Hakuna.
Si tumshike mkono tumvute nje na tumuondoe.
Mshike nani mkono?
Thank you.
Eh?
Nyinyi mnajua mna deal na nani?
Acha tuingie.
Muingie wapi wewe? Hebu acha mchezo wewe pia.
Hey.
Muingie wapi?
Shiro.
Muingie kwa nyumba ya nani kama nani?
Haya, na huyu mwanamke ametoka
Kwa ruhusa ya nani?
Shiro.
Ebu tu let's make things clear here.
wapi?
Who is outside and who is inside? Nani ako nje na nani ako ndani?
So unataka tuwe ndani? No, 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 no. Swali, unataka tuwe ndani saa hizi tutakuwa
This thing is very clear here. Ni macho tu mnayo. Mwenye macho ambayo tazama. Nini kina nani wako nje? Ni nyinyi, si ndio?
ndio na
Nani ako ndani? Mimi. Hilo lamaanisha nini?
Badala ya kuongea
swali.
Hiyo yamaanisha
You are in the wrong place.
mingi.
nini?
You are in the wrong place. We are in the wrong place.
I am not in the wrong place.
So we need to
You are the ones who are in the wrong place.
Shiro, unaongea mingi, just walk out.
This is my home.
Simwache niingie na huyu mama ndani.
This is my home. Mwingie wapi? Nyinyi hamtaniletea mambo yenu
Fanya vile
Simwache niingie na huyu mama ndani.
yenye hata hayaeleweki hapa.
eh.
Wacha tuongelee ndani basi.
Hamwezi ingia eh.
Ni nini?
Shiro, wacha tuongelee ndani.
Unaingia wapi? Hapana, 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 hapana.
Shiro, usifanye hivyo. Pea mzee heshima tafadhali.
Wacha tuingie.
Unaniumiza, mnaingia wapi?
Waingie.
Hamwezi ingia hapa
Mzee ingia,
Aya, huyu.
ndani, toka.
ingia tu. Ingia tu wewe.
Hamwezi ingia hapa ndani. Hamwezi ingia hapa ndani.
Sasa unaenda wapi?
Si ukuje na mdomo yako kubwa, si
Mbona unatoroka Shiro?
Tuone mtaingia wapi? Tuone mtaingia wapi? Hamwezi ingia.
Unajua vitu unafanya hivyo Shiro zitakukosti sana. Shiro.
Unaingia kama nani?
fungua hapa.
Hapa ni kwenu.
Fungua hapa.
Hapa ni kwako.
Fungua mlango.
Fungua mlango.
Wewe si urudi kwako kwenye unakaa. Kwanza unakaa wapi? Kibera.
Fungua mlango.
Hapa kuna fanana watu wanakaa Kibera.
Ukiniangalia nakaa Kibera.
Hata kama ni Kibera, fungua mlango.
Ukiniangalia nakaa kuishi Kibera katikati ya mimi na wewe.
Oh please. Wig yenyewe ni ile ile yenye unatumia since the last time I saw you.
Madam, acha kuongea mbaya.
Ni nini?
Na wewe nywele ni ile ile tu since the last time I saw you.
Hamwezi ingia. Hii ni nywele yangu, natural hair.
So.
Wewe umebandika wig. You are not proud of your natural hair. That's why you are wearing a useless fake.
Shiro, hatujakuja hapa kuongea vitu mingi.
Oh, nafikiri niko na mchezo.
Shiro, hatujakuja hapa kuongea vitu mingi. Hivi vitu tutakukosti vitu unafanya hii. Shiro.
Fungua.
Rudi. Nataka kurudi. Eh? Nataka kurudi. Niwaone hapa. Pull this trigger.
Unajua ako na gun.
Kumbe si mchezo huo mama.
Ametoa gun.
Eh? Anatolea bunduki. Lazima tutatafuta njia nyingine ya kurudi.
Niliwaambia na watu wanataka kuwa mbele. Now you've seen.
Itabidi tutafute njia nyingine ya kurudi huko. Hapa sioni ikiwa sawa.
Tufanye hivi, tutafute daktari.
Okay.
Tutafute daktari.
Kama atasaidia ni sawa.
Ya, tusonge pale kwanza nani? Kuja tusonge hapa. Tusonge hapa kwanza tutafute daktari kwa sababu hivyo huyu mama anaweza umiza mtu. Umeumia? Eh? Uko sawa? Chris, usiende mbali, usirudi huko. Kuja. Usirudi huko. We? Na huyu mama mbona hataki kutoka? Kwa sababu hata nini title deed amesharudisha. Eh?
Unajua siku ya nyani kufa miti yote huteleza. So usijali. Vile ameanza hivi amewasha moto. Wacha tutajaribu tuone vile tutafanya.
Huyu mama si alisharudisha title deed. Mbona hataki kutoka kwa nyumba?
Juu ni mshenzi. Juu ni mshenzi na hataki kutoka kwa hiyo nyumba juu alikuwa anataka tu mali peke yake. Na unaona amekwamilia hapo. So kitu tutafanya, tutafuta tu tactic nyingine ya kuingia huko. Juu mwanamke si mtu mzuri hata
Huyu mama atatuua.
Eh?
sijaishtuka hivyo maisha yangu yote.
Atatuua mama.
Ama ako na watu hapo kwa nyumba?
Atatuua. Kwenye nimeona.
Mimi kile ninaona maybe ashajitangaza sana na maybe pia anaogopa kuchekwa na wenzake.
Mm. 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 Mm.
So anaona ni labda akufie hapo kuliko kwenda kuchekelewa na wenzake.
Mm.
Manake ashajua kama kila kitu imetoka na anajua ako na mali na kama kila kitu ishatoka, amerudisha title deed, amefanya mambo mengi, hakuna kitu amebaki nayo hapo.
Watu wanajua ako na mali. Mm.
So maybe ni aone tu huruma, anataka aone huruma baki tu hapo, but hiyo haiwezekani.
Mm. Haiwezekani hiyo. Hiyo kiburi yako nayo hatuwezi mwachia.
Haiwezekani.
Tusirudi nyuma. Hiyo kiburi yako nayo.
Hiyo Shiro ni mwanamke mjinga sana. Hatosheki na kuleta wanaume kwa hiyo nyumba, hatosheki na kutesa watoto, amekwama kwa nyumba, amechange number plate. Like ni nini mbaya mwanamke hajafanya?
Imagine gari amechange number plate.
Yeah, amechange, haikuwa hiyo, amechange the number plate.
Haikuwa hiyo.
But
Na logbook asharudisha. Sasa vitu anafanya zote gari anaipeleka wapi?
tuseme ni kama alikuwa asha change number plate ndo akaleta logbook. Yeah, tuseme hivyo. We?
Ako na tabia mbaya sana na hata kaa kwa hiyo nyumba.
Hiyo logbooks ni original.
Yeah, it's an original logbook.
Ni original, si ndio?
Yeah, ni original.
Ajue hata kaa kwa hiyo nyumba. Mimi nishasema hata kaa kwa hiyo nyumba.
Na huyo tunamuondoa.
Tufanye hivi, hebu nishikie hapa, nataka nipigie daktari simu, sawa?
Hii vita haiishi.
Sawa.
Director usikate kwanza.
Hii vita haiishi.
We?
Na ndio imeanza.
Hey.
Na ndio imeanza.
Hey.
Si anajifanya mkali.
Ni roho anajipatia huyo, hata ukiangalia katika uso, kwa uso yake, huyo ni roho anajipatia.
Wewe ngoja uone babu, tutamfunza adabu. Ajui sisi ni akina nani. Sema ameamua kutuonyesha yeye ni nani. Atajua ajui.
Acha daktari apigie simu, we? Hey.
Like ameachwa sana. Shiro ako na kiburi.
Hujui venye aliniongeleshanga vibaya the last time. Aliniongelesha vibaya sana.
Huo si hata namuona tu, hata nimesikia vile anazungumza.
Na hana heshima. Unasikia hivi anaongelesha babu?
Mm? Nimemsikiza mimi mwenyewe. Lakini
Unajua nilikuwa nimeshaongea na daktari. Nilikuwa nishaongea naye, niliongea naye asubuhi kabla tujaanza hii meeting. Nilikuwa nimeongea naye asubuhi lakini ile alikuwa amechelewa mahali, nadhani alikuwa na kazi nyingine, but ameniambia kutoka ametoka. Nimwambie tu hapa ni wapi anakuja.
Atapita pale na ule mama.
Nimdirect aje? Eh?
Atapita hivyo kweli?
Si anadhani atapita ile njia ya huko.
Ai, uko sure?
Hapa ni wapi tumwambie akuje wapi?
Mwambie
Huyu mama ako nje ama ameingia ndani? Shiro ako nje bado? Hebu angalia kama ako nje. Kwa hiyo daktari alikuwa ametoka, lakini sasa ameniambia ako anakuja. Eh. Ayo. Eh? Wilson Court.
Wilson Court.
Okay, sawa. So nani? Wacha nimpigie nimwambie ni Wilson Court. Shika hivi.
Mtu anakwamilia kwa nyumba yenye si yake.
Eh,
Hakutoa hata jasho kuitengeneza. Hajui hata ilitafutwa aje.
Wanadamu waishi kushangaza. Mimi huyu mwanamke amenishangaza.
Si umemsikia?
Nimemsikia.
Si umemsikia?
Na huyo acha tu.
Umesikia venye anaongea upuzi?
Nimesikia, nimesikia.
Daktari sema wakuweke Wilson
Mm.
Yeah, so babu, that's the life.
Court.
That's the life.
Mm.
Hivyo ndo tulikuwa tumeishi tangu kitambo.
Mwambie tu akuweke hapo. Sawa, tuko tu hapa nje utatupata hapa nje.
Vita vita, vurugu vurugu, tukafukuzwa hadi tukiwa na Binai.
Ah, sawa.
Na huyu mwanamke nakumbuka nikielezewa kumhusu.
Hmm?
Na hata nilikuwa nimekataza kijana.
Babu hata last time alikujanga na boyfriend yake.
Sasa si hao ndio tuliwapata kwa nyumba wakiwa vijana wawili
Hadi tulishangaa.
Mm.
wakiwa na rekodi hizo mavideo sasa. Huyo mwenye anajiita Steve eh.
Huyo sijui alikuwa anajiita nani.
Steve.
Kijana anakaa, ukimwangalia anakaa tu mwizi, hata yuko
Mm.
Hao ndio watu wanadili na wao, imagine.
presentable.
Na huyo ndo alikuwa na gari.
Huyo ndo alikuwa na alileta logbook, ule mwingine pia mimi sijui kama wako hapo, sijui kama ako na yeye ama mimi sijui.
Ama ako ndani.
Na hiyo ukali yote.
Unaweza pata ako hapo ndani, si bure.
Hiyo ukali yote ni kama anaweza kuwa hapo ndani.
Ako hapo ndani na mwanaume.
Hiyo ujasiri anayo mpaka hata kututoa hivyo. Lazima kuna mtu hapo ndani.
Sasa acha tungoje
Nimemshangaa sana.
Mm.
daktari kwa sababu amesema anakuja. Acha tumngoje afike, alafu tuende na yeye.
Mm.
Tukienda hivyo kimandazi mandazi, huyu mama anaweza tumaliza.
Ah, sawa sawa. Sawa.
Wacha tungoje daktari afike.